Sio mchezo, sio utani, sio masihara. Penzi la Zuchu na Diamond Platnumz sasa linaelekea pabaya, na kama ni kuachana, yani kama ule mgogoro ambao tulikuwa tunaujadili kuhusiana Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, sasa umehamia upande wa pili, upande wa Gaza, kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Wengi wanazungumza na kutarajia ya kwamba ule utabiri wa penzi la Diamond na Zuchu kuvunjika na kuachana, huenda utabiri huo ukatimia. Kiuhalisia tukiangalia Zuhura ndo mwanamke ambaye ameonyesha ustahimilivu katika mastaa wote ambao Diamond alishawahi kutembea nao. Yani angalia matokeo ambayo kapigwa nayo, amemfumania sana Diamond, lakini still ameendelea kupambana kuonyesha kwamba ana uwezo wa kustahimili kwenye ishu ya ndoa pamoja na mahusiano. Aliitwa king'ang'a, lakini bado aliendelea kuishi katika msimamo wake ule ule wa kumpenda na kumheshimu Diamond Platnumz. Tukizoom kwa upande mwingine, Zuchu hajawahi kufumaniwa na Diamond, lakini Diamond kashafumaniwa zaidi ya mara 5 na Zuhura. Sasa ni kitendo pia ambacho inabidi tu ifikie wakati kwamba yule ni mdada, ana moyo na ana uhuru wa kuishi katika maisha ambayo yanamfanya awe na amani. Hata ingekuwa ni dada yako ama ni mtoto wako, lazima ungemuonea huruma kwa wakati ambao Zuchu anaopitia kwa sasa. Ukiangalia ni mwanaume ambaye alimheshimu na kumpenda, lakini Diamond ameshindwa kumheshimu na kumthaminisha dada yetu Zuhura ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu sana. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo.